Muda si mrefu nimetoka kufanya mahojiano mafupi na bi harusi Tekla, na hapa niko na bwana harusi Mr. Joseph. Na Mr. Joseph, hongera kwa kupendeza.
Naam. Amina, amina.
Naelekea leo umezima zote, umeanza umechafuka kuanzia juu mpaka chini.
Yaani nimevunja kabati kabisa.
Unaweza kutuambia bei gani imepasuka hapa?
Hapa sio ya nyingi sana, kama 550,000 hivi.
550,000 ni pesa nyingi sana. Unaweza kupata kiwanja Kisemvule.
Ni kweli, lakini sasa hii jambo ni jambo la historia na jambo ambalo halijirudii. Kwa hiyo lazima nivunje kabati kabisa yani. Kilichoko yani kama kibubu nimevunja chote. Nitaanza upya Januari.
Kibubu amevunja chote. Ameamua kupendeza katika siku yake leo rasmi ya ndoa. Unaizungumziaje siku yako ya leo?
Kwa kweli kwa ujumla nizungumzia vizuri, maana ilikuwa kazi nyepesi. Nimeishi na huyu mwanamke miaka mingi bila ndoa. Nikaamua nifuate sheria ya Mungu na kanuni zake. Leo nifunge ndoa ili niishi katika maadili yake Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unamwahidi nini Bi Tekla?
Kwa kweli namwahidi nitampenda miaka yote milele na milele. Kama nilivyompenda awali na sasa itakuwa mara 100. Nitampenda zaidi.
Una chochote kile cha kuambia familia, kwa sababu uliishi kabla ya ndoa na sasa hivi unaishi naye kwenye ndoa? Una chochote kile cha kuambia familia wa pande zote mbili?
Naambia kwa upande wa familia yangu, naambia kwamba nimewaletea binti ambaye ndo mtoto wao sasa rasmi kabisa. Wampokee kwa mikono miwili, wamuonyeshe ushirikiano wao wote kwa sababu kashaingia kwenye familia yetu. Na vile vile kwa upande wa mke wangu nawaomba waonyeshe ushirikiano, kama kuna lolote kuhusu mimi au binti, waonyeshe ushirikiano, tutakuwa pamoja wote bila shaka. Yes.
Naam, huyu ni Bwana Joseph ambaye muda si mrefu tutaelekea kanisani kwenye misa takatifu ya ibada ya ndoa. Naam, nakushukuru sana kwa ushirikiano wako.
Barikiwe sana.
Amina.